Bwana, get well soon, Itham.
Yes.
Sasa pale paje pale Zanzibar.
Aha. Hivi ni nani? Zuchu alimba eh? Ah, niko kwa bibi Paje.
Zuchu.
Okay. Sasa.
Zuchu kwao kule bwana. Bwana Zenji jana kwa kuna vitu shazi sana by the way. Nilikuwepo bwana, nilikuwepo Zanzibar ujue mida fulani jioni jioni hivi nilijiacha Zenji one time.
Zenji. Ndio. Ulijimwaga. Afu si unajua tena na mwewe.
Kula hapa kupanda ndege kutoa kidogo Zanzibar hapo majirani zetu.
Ami.
Nikarudi, nimerudi zangu mida fulani hivi ya saa sita sita hivi nikatua, nikasema sasa lazima niwahi kibaruani.
Yeah. Hakika.
Lazima nije nizungumze na wananchi. So wakati tuko Zanzibar bwana, nimekutana wakati King Kiba bwana akiwa kwenye 1 na 2 bwana Harmonize bwana si akamvamia. Maana ule ni unaenda kama uvamizi.
Uvamizi.
Harmonize kama kamwahi kamkumbatia.
Amani.
Sasa nilichokuja kukielewa ni kama Kiba ujue hataki shobo. Hilo tuliweke tu wazi. Yaani Kiba akasema nani? Oh, vipi? Oh, nini?
Ah, familia. Haja sasa familia.
Kiba akamkumbatia nani, Harmonize bwana akamkumbatia hivi nakwambia King, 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 the king is here.
Ingo.
Nikasema Konde vipi bwana? Yani Kiba ni kama hajafurahishwa bwana, mwanetu vipi?
Konde.
Mbona kama anataka nitembelee upepo? Ila Konde akitaka lake jamani.
Konde. Ni kwamba hivi, Konde ni ule kwamba hata ukiniona vibaya mimi utaniona vizuri tu. Ni ukisema sijui nimefanya nini, wewe utaniona tu mimi vizuri. Yaani wewe hatari safi sana lakini.
Hakika. Haya Harmonize. Bwana Harmonize bwana alienda akamkumbatia bwana King Kiba.
Oh yeah. Ni nzuri.
By the way katoa mashavu kwamba show yake ilikuwa noma sana. Napendezwa na kuona kwamba wakiwa wanapongezana pale ambapo inaleta kwamba show yako ilikuwa noma sana.
Kama unafuatilia, unaona.
Ni kitu kizuri kwa sababu nakumbuka miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa wagombanishaga Hussein Machozi pamoja na Diamond Platnumz. Hiki kisa ni wapi? Hivi leo ni juma ngapi?
Lana Alhamis.
Alhamis. Let me throw back a little bit. Miongoni mwa vitu ambavyo vilisababishaga ugomvi wa Hussein Machozi na Diamond Platnumz ni pamoja na utaratibu wa show. Wakati Diamond Platnumz anatoka kuja kimuziki, unajua vile anaachia hit after hit, ndio time ambapo Hussein Machozi pia naye anafumua hit after hit. Unajua ile songi nje no maana sina wasiwasi.
Ileo
Umeelewa? Kwa Hussein alikuwa hatari.
wa moto.
Hasa wakawa wameenda kwenye show moja.
Okay. Wapi huko?
Ilikuwa ni Kenya kama sijakosea.
Okay.
Unajua zile wakati wamefanya show Diamond kipindiko ana ngoma lake ile la My Number One lile. Hatari. Kapanda pale ni kama shangwe ile, unajua ile shangwe lilikuwepo. Lakini alivyokuja kupanda Hussein Machozi ikawa balaa.
Shangwe lika?
Unajua zile yani pale ikawa ndo balaa zaidi.
Shangwe Pro. Okay.
Unaona? Kwa mujibu wa Hussein Machozi anasema from there ni kama bwana Nasibu akaanza kuwa kama anamkazia hivi. Unajua mbona ukaua, mbona ameua? Unajua zile bwana sijui nani na nini tafulani. Vita ikaanziaga hapo, akawa kama hawaelewani, mara Hussein Hussein akaanza kuona mbona huyu alikuwa familia sasa hivi anajiacha.
Vita fulani hivi ndogo ndogo. Yeah.
Hussein akaona sasa Hussein naye akaanza kujionyesha live kwamba wewe sio familia. Adui muonyeshe kwamba wewe bwana wewe kumbe unajua zile. Kwa mchongo ukaanziaga hapo.
Ndio.
So ugomvi mkubwa kati yao wale ilikuwa ni kwa sababu ya show. So this time ambapo naona kama Konde Boy yupo kwenye show moja na King Kiba, afu anakuja anamvaa kama vile bwana King hongera sijui nini, though Kiba hajafurahishwa na ile swala.
Watu wanatoa mashavu.
Mimi nina uhakika Kiba baada ya pale tu wenyewe aliondoka akaanza kusema afu hawa madogo tunaowalealea hawa. Na uhakika huo. Kwa sababu alipokumbatiwa pale hajapendezwa. Nimeona kabisa kwamba Kiba yani sura yake inaonyesha kabisa kwamba yani ni vile tu tuko kwenye kamera ila.
Hajapenda sura. Sura ilikuwa hajapendezwa na hichi kitendo. Nye, lakini jamani mambo ni